Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Nitakuwa na magazeti kadhaa hapa katika meza yangu ambayo nitayapitia kwa kifupi tu ili watazamaji wetu muweze kuona yale yaliyojiri katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari inayoongoza katika gazeti hili inasema ndugu sita wa familia moja kunyongwa, lakini pia kuna habari nyingine inasema Mahiga yaanika maendeleo ya kiuchumi UN. Habari hii inasema waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Augustine Mahiga ameueleza Umoja wa Mataifa maendeleo ya kiuchumi ya Tanzania na kubainisha kuwa nchi imeweka malengo ya kukuza uchumi wake kutoka asilimia 7 hadi asilimia 10 ifikapo mwaka 2020. Ni gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Nipashe habari kubwa inasema utata mpya urejeshaji fedha za escrow. Lakini pia kuna habari inasema kibano cha Iva wanufaika kashfa ya vitabu bandia. Hili ni gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Uhuru habari inasema idara ya uhamiaji yatema cheche kwa wawekezaji. Pia kuna habari inayosema waliotafuna milioni 29 za ujenzi wa zahanati mikononi mwa TAKUKURU. Lakini pia kuna habari inayosema kampuni za ulinzi zaonywa kutumia askari feki. Ni gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Tanzania Daima habari kubwa inasema dereva wa Tundu Lissu atoboa siri. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kivuli cha Lowassa mateso kwa CCM. Habari hii imefafanua inasema makada wasaliti wanaomuunga mkono kufyekwa, cheo kimoja mtu mmoja vyazidi kugawana. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Mwananchi habari inasema wagombea CCM kuanza kuisoma namba. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ndugu sita waliomuua mwenzao kunyongwa. Hili ni gazeti la Mwananchi. Lakini katika gazeti hili la Mwananchi kuna makala inayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inasema NEC haikushinikizwa kuteua wabunge wapya CUF. Kwa ufupi habari hii, makala hii inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC hivi karibuni ilifanya uteuzi wa wabunge wa viti maalum wanawake kwa tiketi ya CUF. Uteuzi huo ulipokelewa kwa hisia tofauti na baadhi ya wadau ambao baadhi yao waliitupia tume lawama kwamba imekiuka taratibu. Mtazamaji wa NEC Online TV, ukijipatia gazeti lako la Mwananchi utaweza kusoma kwa undani gazeti hili ikiwemo makala inayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi na uteuzi wa wabunge wa CUF viti maalum. Nikishika gazeti la Tanzania, mtazamaji wa NEC Online TV, kuna habari inasema alichofanyiwa Lissu kinaudhi. Hii ni kauli ya Mwigulu, aeleza hatua alizochukua hadi sasa. Maalim Seif Juma Duni waenda Nairobi kumjulia hali. Pia kuna habari inasema TANESCO yadaiwa shilingi bilioni 860 za umeme. Katika gazeti hili, mtazamaji wa NEC Online TV, kuna makala inayohusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikieleza namna ambavyo tume inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia katiba. Hii ni kauli ya mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Kailima Ramadhani, anasema NEC tunatekeleza katiba yetu inavyotaka. Nikisoma sehemu moja ya makala hii inasema, na nukuu maneno ya mkurugenzi, anasema napenda kuwakumbusha wadau wetu kwamba NEC inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoundwa mwaka 1977, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292 na sheria nyingine mbili za serikali za mitaa, ile ya serikali ya mitaa mamlaka ya wilaya sura ya 287 na sheria ya serikali za mitaa mamlaka ya miji sura ya 288 pamoja na kanuni zake, alisema Kailima. Mtazamaji wa NEC Online TV, gazeti la Mtanzania, kuna makala hiyo ya tume. Jipatie gazeti lako ili uweze kusoma kwa undani kuhusu makala hii. Nikiangalia katika gazeti la Citizen kuna habari inayosema maduka ya kubadilisha fedha za kigeni kufungwa kufuatia sheria mpya za leseni.
Na pia katika gazeti hili kuna makala ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo nayo inaelezea ufafanuzi uliotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusiana na ulinganifu uliofanywa kati ya uchaguzi wa Kenya na wa Tanzania. Kwa kifupi habari hii, makala hii pia imefafanua taratibu zinazotumika kuhusiana na upigaji kura hapa nchini ikilinganishwa na ule uchaguzi uliofanyika hivi karibuni nchini Kenya ambao matokeo yake ya urais yalifutwa. Jipatie gazeti la The Citizen ili uweze kusoma kwa undani kuhusu makala hiyo. Gazeti la The Guardian habari inasema jitihada mpya zafanyika ili kumaliza tatizo la mafuriko katika jiji la Dar es Salaam. Hili ni gazeti la Guardian. Jipatie gazeti hili uweze kusoma kwa undani kwa mkazi wa Dar es Salaam uweze kujua kinachoendelea. Nikimalizia na gazeti la Daily News kwa habari za ndani, kuna habari inayosema Kenya na Tanzania zaongoza katika kuweka mazingira sawa ya kibiashara. Ni gazeti la Daily News. Mtazamaji wa NEC Online TV, labda nipitie tu kwa kifupi habari za michezo zilizojiri katika magazeti yaliyo katika meza yetu hii asubuhi. Kuna habari katika gazeti la Citizen inasema washambuliaji katika timu ya chini ya miaka 20 kuikosa mechi ya Tanzania na Nigeria. Ni katika gazeti la The Citizen. Katika gazeti la Mtanzania habari inasema kocha Mbao FC kuongeza nguvu Yanga. Lakini pia kuna habari inasema Simba ya wajia juu wabaya wa Omog. Hili ni gazeti la Mtanzania upande wa michezo. Katika gazeti la Mwananchi habari inasema Yanga Mtibwa hesabu tu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kenya kuvuliwa wenyekiti wa CHAN kwa igusa TFF. Ni michezo, gazeti la Mwananchi. Katika gazeti la Tanzania Daima kuna habari inasema tumechoka, alama ya kuuliza, Stand United wasubiri tu. Hii ni kauli ya Simba. Katika gazeti la Uhuru michezo habari inasema Simba ya mpasha Boko, lakini pia kuna kauli ya Cannavaro inasema Mtibwa mtakoma. Habari inasema baada ya serikali kuishukia Miss Tanzania warembo wapasua jipu. Hii ni michezo, gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Nipashe habari inasema Tambwe amshusha presha Lwandamina, asema sasa mabao Yanga yanakuja ligi kuu. Hii ni gazeti la Nipashe michezo. Katika gazeti la Habari Leo kuna habari inasema Simba Yanga zatangaziwa vita. Habari nyingine inasema ndoto ya ubingwa imeanza kutimia. Hii ni kauli ya Pluijm. Mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa uchambuzi wa magazeti kupitia kwa kifupi tu yale yaliyojiri katika magazeti asubuhi ya leo. Nasema asanteni na asubuhi njema.